A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rab. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ula na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu zangu, katika siku hii ya leo biidhnillahi alkarim, hebu leo twende tukamtazame sahaba wa Mtume aliyekuwa akijulikana kwa jina la Saad ibn Ubada. Huyu mtu alikuwa ni mtu hatari sana, ni sahaba huyu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sahaba huyu alitajirika kwa kutumia dua ndogo sana, lakini dua hii aliifuatisha na kitu muhimu cha kuifuatisha dua hiyo. Sahaba huyu alikuwa anatamani kuwa tajiri ili mradi aendelee kusaidia watu ambao hali zao ni duni katika maisha yao. Lakini walillahi alhamdu, sahaba huyu akajiwekea utaratibu maalum kwamba ili mimi niwe tajiri Allah anifungulie. Manake sahaba kashasikia taarifa zote kwa mujibu wa Uislamu kwamba waanfiqu mimma razaqnakum, toeni katika vile ambavyo Allah amewaruzuku, toeni. Sahaba huyu kalizingatia hili kwamba ala, kumbe kutoa ni amri ya Mungu. Mungu mwenyewe kasema tutoe. Alafu akagundua kwamba kuna aya ndani ya Qur'an, Mwenyezi Mungu anasema wa idha sa'alaka ibadi, ewe Mtume, waja wangu watakapotaka kukuuliza anni, kuhusu mimi, basi waambie ya kwamba fa inni qarib, hakika mimi Mola wao nipo karibu. Lakini ukaribu wangu mimi juu yao ni nini? Kitu gani? Ni kwamba ujibu da'awata da'i idha da'ani, ya kwamba mimi huwa ninajibu dua za wenye kuniomba pindi ambapo wanapokuwa wananiomba. Kwa hiyo Mungu ukaribu wake juu yetu sisi ni karibu sana, na huwa anajibu dua za wenye kumuomba wakati wowote, nyakati zozote tutakapokuwa tunamuomba. Kwa hiyo Saadi ibn Ubada hili swala alilizingatia kwa umakini wa hali ya juu. Lakini kingine muhimu zaidi ambacho alichokizingatia ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ukimuomba anakupa, na hivyo ndivyo ilivyo. Labda akucheleweshe kulingana na anahisi pengine akikupa, so anahisi, yani Mungu anajua, anatujua vizuri sana. Wakati mwingine Mungu anaona kabisa huyu mja wangu nikimpa huyu basi atakufa, atapenda sifa, ataleta shida, atanunua magari ya kifahari, aanze kuendesha hovyo hovyo kwa sifa, afe. Na wakati mwingine Mungu unapomuomba anaona kabisa kwa kuwa kafanya jambo la kheri na ananitaka nimpe kitu, basi mimi simpi, namcheleweshea kwa sababu nikimpa huyu atakufa, atadhurika, atavunjika miguu, atavunjika mikono. Kwa hiyo Mungu anakucheleweshea, lakini hakunyimi, kwa sababu Mungu hana ahadi ya uongo. Siku ya Kiyama Allah atakwenda kukupa mambo mazito sana ambayo hutokaa uje uyategemee katika siku hiyo. Yauma taraunaha, siku ambayo tadhahalu kullu murdi'atin amma arda'at, katika siku ambayo mwenye kunyonyesha atakitupa kile ambacho anachokinyonyesha. Hiyo siku nzito ya Kiyama. Lakini pia watadau kullu dhati hamlin hamlaha, na yule ambaye ananyonyesha atakitupa kile ambacho anachokinyonyesha. Lakini watarannasa sukara wama hum bisukara, hiyo siku ya Kiyama utawaona watu kama wamelewa, lakini ukweli ni kwamba watu hawa wako safi kabisa, hawajalewa. Kwa nini wanakuwa hivyo? Wako hovyo hovyo, taabani, wana dhiki kubwa siku hiyo. Mungu anasema hakuna isipokuwa walakinna adhaballahi ashadid, lakini tu misukosuko ya siku hiyo, varangati za siku hizo sizo zingine bali ni adhabu iliyokuwa kali ya siku ya Kiyama. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie baraka, atujalie kheri na atupe taufiki tuweze kuikuta salama hiyo siku ya Kiyama, ili tuwe katika hesabu zilizokuwa ni hesabu nzuri kabisa, na insha Allah Mwenyezi Mungu ajalie hilo kwa sisi sote ambao tumekuwa mstari wa mbele kufuatilia vipindi vyetu katika chaneli yetu hii ya Turiyu TV. Lakini aliyatambua hayo Saad ibn Ubada, alitambua mambo mengi, umuhimu wake katika Uislamu, kwamba haya au ni makudami, sio kauliza tena kama yule mmoja aliuliza katika comment, ustazi, mbona kila saa pa pa? Nikamjibu nikamwambia makudami hao watu wakubwa wanapoona tunashuti vipindi kama hivi vya mambo mazuri, na wao wanakaa karibu, ni marafiki zetu hao, wanapenda na wanatushawishi tufanye haya. Kwa hiyo usiniulize ni kina nani, uliza wenzako watakwambia. Kwa hiyo sasa huyu Saad ibn Ubada yeye akajiwekea utaratibu wake ambao ni mzuri kabisa, na akajua kwa utaratibu huu ni ka utaratibu katamu cha kumbembeleza Mungu, ili tu Mungu aweze kunipa kile ninachokitaka. Katumia ka utaratibu cha kumbembeleza Mungu katika yale anayoyapenda. Kapi hapo? Huyu Saad ibn Ubada akawa kila siku anapeleka sadaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kila siku, yani ni hadia, zawadi, yani every day, yani leo anapeleka, kesho anapeleka, kesho kutwa anapeleka, mtondogoo anapeleka, sijui kila siku anapeleka zawadi katika himaya ya Mtume. Na akawa akipeleka zawadi anaweka nia, anapeleka sadaka yake, lakini anaweka nia, anamwambia Mungu, ya Rabbi, ewe Mola wangu, natoa hii ili niweze kuwa tajiri. Yani lengo yote haya, huyu Saad ibn Ubada anatafuta utajiri, lakini akawa kila anapotoa basi hurudi nyumbani na kuanza kuisoma dua hii. Ni ipi hiyo? Ni hii dua ambayo inasema, alikuwa akisema, Allahumma la yasluh li alqalil wala asluh lahu. Hivyo tu, nairudia tena, alikuwa akisema Saad ibn Ubada baada ya kuwa amekwisha toa, anamwambia Mungu, Allahumma la yasluh lilqalil wala asluhu wala asluh lahu, hivyo hivyo, wala asluh lahu, khalas. Alikuwa akifanya hivyo Saad ibn Ubada. Kwa hali kama hii, Saad ibn Ubada Allah subhanahu wa ta'ala alimfungulia mali, akawa tajiri babu kubwa, akawa tajiri namba 1, akatisha kama njaa, na ikafikia hatua kwa utajiri aliyokuwa nao Saadi akaendelea kutoa sadaka kila siku.
Kumpa Mtume, lakini utajiri ule aliulinda kwa kutolea zaka, lakini utajiri ule kadhalika Saad ibn Ubada aliulinda kwa kutoa, kusaidia watu tofauti tofauti. Sasa nakupa ushauri ewe ndugu yangu ambaye unasikiliza klipu hii katika siku hii ya leo, hebu fanya mambo kama aliyoyafanya Saad ibn Ubada, wallahi utaona maajabu. Na haya mambo sisemi tu ufanye wewe, bali ni majaribio ambayo yamekushafanywa na wengi katika maulama na wamefanikiwa kupitia dua hii. Nataka nikwambie ndugu yangu, kutoa ni siri. Wa anfiqu mimma razaqnakum sirran wa alania, toa katika vile ambavyo Mungu amekuruzuku. Tena wakati unatoa, nimesema hao ni watu wakubwa. Wakati unatoa, toa kwa siri au toa kwa dhahiri, lakini katika kutoa kwako na kuomba usiache kutia nia. Fanya ibada zako, fanya kila linalohitajika katika ibada, lakini toa, weka nia. Sasa mimi ninakushauri wewe, fanya kitu kimoja, kitu ambacho sasa kimeelekezwa na ulamaa juu ya hii dua ya Saad ibn Ubada ni kitu hichi, ni kwamba unapotoa basi unarudi nyumbani, usiku wake mswalie Mtume mara 111 kwa sigha ya kusema Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Sigha hii utaitumia, kisha utafanya istighfar kwa staili hii, utasema astaghfirullah wa atubu ilaik, astaghfirullah wa atubu ilaik, astaghfirullah wa atubu ilaik. Mara ngapi? Mara 111. Kamata tasbihi yako, fanya istighfari kwa yaqini, mswalie Mtume kwa yaqini, soma dua hii ya Saad ibn Ubada kwa yaqini, na kuhakikishia utatisha ndugu yangu. Tena yaqini yenyewe anasema Mtume, kaannaka tarahu, kama vile unamuona Mungu. Yaani wakati ile yaqini yako unapokuwa unasoma ile dua, hebu vuta picha kama ndio unamuona Mungu ndio yule pale, alafu unamuomba kwa unyenyekevu wa hali ya juu sana. Na Mtume akasema fa in lam takun tarahu, ikiwa unahangaika unavuta picha kwamba ya kumuona Mungu halafu humuoni, basi lete hisia kwamba fa innahu yaraka, hakika Mungu yeye hukuona wewe. Fanya juhudi za kufanya dua hizo, wallahi utatisha na utakuwa moto wa kuotea mbali. Hii dua ni dua ya Saadi ibn Ubada. Lakini pia mwisho kabisa nikwambie, usiache kutoa sadaka. Sadaka unaweza ukatumia utaratibu huu mzuri sana, iwe kila siku ukosi kutoa. Ikiwa hujatoa bahati mbaya, iwe umesahau, so lazima utoe 10,000, 5,000, elfu ngapi? Toa hata 200. Umekosa buku leo, toa 200. Umekosa 500, toa 200. Alafu mwambie Mwenyezi Mungu, hichi kidogo nilichokitoa, ya Rabbi, nipe utajiri. Alafu soma dua hii ya Saad ibn Ubada, wallahi utatisha kama njaa. Jiwekee desturi ya kutoa kila siku. Wapo watu wanakwambia mimi natoa sana, lakini ukimwambia unawapa kina nani? Nampa mama yangu, nampa baba yangu. Ndio, hao ni wazazi, wajibu wewe kuwalea, eh? Wajibu kuwazea. Wabilwalidaini ihsana, wazazi wawili tuwafanyie wema. Kwa hiyo ni wajibu wako, ni amri kabisa ya Mungu kwamba wafanyie wema. Sasa wewe, huo ni wajibu kwa wazazi. Toa kwa mtu ambaye hamjuani, ni mtu mwenye dhiki, mwenye shida, mwenye majanga, mwenye maumivu, basi toa. Jitahidi kawatembelee wagonjwa.
Iyadul marid, kawacheki wagonjwa, wasalimie, salimia vizuri majirani zako, ongea vizuri na ndugu zako. Wallahi hiyo ni swadaka kubwa sana. Inshallah, kwa kuyafanya hayo basi nakuhakikishia masiku machache tu, wallahi Mungu atakupa utajiri wa aina yake, na wala usiwe na mashaka katika hili. Mwisho kabisa, naomba nikakutangazieni kitabu ambacho kitabu hichi tumekuwa tukikitoa. Ni vitabu mujarabu sana, ni vitabu vyenye majina 30, ni vitabu ambavyo kiukweli ukivisoma vitakupa raha, ukivisoma vitakuletea mambo mazuri. Kwanza kabisa vinaelekeza kila aina ya dua ya shida uliyokuwa nayo wewe. Ukiwa unataka utajiri, kuna jina lake, ulisome mara ngapi, saa ngapi, siku gani, kwa idadi ngapi. Wallahi ukikichukua hichi kitabu ukakitumia vizuri ipasavyo, na kuhakikishia ndugu yangu, mambo yatakuwa safi na mambo yatakuwa salama. Sasa fanya juhudi, usiachwe. Wapo watu wengi wamefanikiwa. Kitabu hichi sadaka yake ni 15,000 tu. Kwa nini tunakitoa kwa sadaka ya 15,000? Lengo tupate sadaka ya kuweka bando ili tuendelee kukuletea maudhui bila kupoa. Kwa hiyo hiyo ndio hali halisi. Sasa basi, mimi ninakuomba, hao ni mahudami hao. Ukiona napiga mbweo pa pa, ujue siko peke yangu, niko na mahudami. Allahu akbar. Wewe usiojua mahudami, pole. Waulize wenzako wenye kujua mahudami, watakwambia mahudami ni kina nani. Inshallah, mwisho kabisa, kwa wale wanaotaka kitabu tunawatumia kwa njia ya PDF kwenye WhatsApp yenu, nyinyi wenyewe mnakwenda kuprinti huko mtakapokuwepo. Lakini mwisho kabisa, tunaomba tutoe wito, kama wewe unataka nusra, unataka mke wa kuoa, tutafute. Na kama wewe mwanamke unataka mume wa kukuoa, tutafute. Hii tumekuwa tukiifanya kazi hii kwa muda mrefu, na wallahi wabillahi watallahi, Allah ni shahidi, nimeozesha ndoa kadhaa, ndoa nyingi nimeziozesha. Kuna mama mmoja nilimuozeshea watoto wake, mtoto wake mkubwa, alafu mtoto wake mdogo, alafu na yeye mwenyewe bahati mbaya akaachwa na mume, tukakaa muda mchache naye nikamuozesha vile vile. Kwa nikapiga familia wa kwanza, wa pili, wa tatu, mama yao naye kaolewa. Alinijia, shekhe, nataka mume, nikamwambia kuwa na subra. Akapatikana mume, nikamwambia kuna sifa za mtu moja mbili tatu, uko tayari? Basi najua mimi mwenyewe ambavyo huwa natumia njia gani katika kuwaunganisha, wanaelewana, mambo yanakwenda sawa. Tutafute kwa namba hii ya 0713 52 19 44, utatupata kwenye WhatsApp na utatupata kawaida kwa namba hiyo ambayo unaiona hapa insha Allah. Kufikia hapo na kuomba usiache kusubscribe, usiache kushare na wenzako wakapata kujifunza kupitia sisi. Na mwisho kabisa, kwa yoyote yule ambaye anayo kamera, tunaomba inshallah tusaidie. Tunatumia rekodi za simu tu. Location zetu ni nzuri alhamdulillah, lakini tunatumia simu za mikononi. Tunatamani tuweze kufanya mambo makubwa kwa wakati mmoja. Tunaomba inshallah yoyote ambaye atakayejitokeza akatupa zawadi ya kamera, akatununulia. Kamera inauzwa 1,500,000 kwa huku kwetu Tanzania, lakini sijajua kwa nje mtu anaweza akatununulia akatutumia kamera nzuri safi, lakini pia akatusaidia pia laptop. Haya mengine tutamaliza sisi, sijui taa, sijui kitu gani gani, microphone, hivi vyote tutamaliza sisi. Kamera na laptop ndio vitu muhimu, tukufanyie vitu very quality, tena vya kiwango kikubwa, vya mambo mengi na mafunzo mazito mazito. Inshallah tunaomba anayetaka kutuletea vyombo, nafasi iko wazi.
Na tutamwombea sana dua atakayetusaidia vifaa vya kurekodia. Mwisho kabisa niseme wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.